Radio na takuwa waendesha wa mdahalo huno nikishirikiana na mwenzangu Salim Barisa, na moja kwa moja tukiweza kuelekea katika masuala haya mazima ya mdahalo. Shukran sana za dhati kwa wewe ambaye umeweza kupata muda na kuweza kufika katika ukumbi huno ili kufuatilizia kwa kina. Tunakwambia wajue, watambue, ndio wachague. Hii ni maana tosha kwamba mwanzo uwajue kwa sura zao. Pale katika wakati wa kupiga kura utapata kuna majina na picha. Sasa itakapokuwa humjui, labda umemsikia katika vituo vya habari lakini hujapata kumuona, haitakuwa inafanikisha. Kwa hivyo tumewajua sura zao ndio hizi, wale waliofika. Na vile vile pia kuwatambua ni kwamba yale wanayoyasema katika majukwaa, yale wanayoyaeka, iwapo ni maneno ya kweli na wako tayari kuyatekeleza, ndio tutakapojua hapa hapa katika mdahalo huno. Na ndio uweze kuwachagua ni baada ya kwamba umesikiza manifesto zao, umeweza kusikiza kauli zao, ukaweza kuwatambua vizuri. Kwa sababu ninaposema mimi nina uwezo wa kubeba mfuko wa simiti wa kilo 50, wakati mimi mwenyewe kilo zangu ni kilo 20, utakuwa unaweza kutambua palipo na ukweli na pasipo na ukweli. Hivyo basi sisi ni kukuletea hayo kwa manufaa yako wewe mpiga kura ambaye uko hapa ndani, na vile vile pia kwa wewe ambaye unatufuatilizia moja kwa moja kutoka katika vituo ambavyo umeweza kuwekewa wazi, vituo vyetu ndani ya kanda ya Pwani, ikiwa ni vya redio na vile vile pia vya TV, kukusaidia wewe kufanya uamuzi inapofika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Moja kwa moja labda Salim Barisa tuweze kuwakaribisha wagombea wetu.
Asante sana Sofia Abdullahi. Na moja kwa moja kama vile ambavyo kanuni zimeweza kutangulizwa na washereheshaji wetu ni kwamba tutaanza tu kwa utambulishi. Mheshimiwa Gereza Dena, karibu sana. Una dakika 3 za kutueleza wewe ni nani na manifesto yako kwa wanakwale ni ipi. Dakika 3.
Asante. Kama ulivyosikia kwa majina, naitwa Daniel Gereza Dena. Mimi nagombea kwa mara ya tatu kiti cha ugavana, kwa hivyo si mgeni katika hii siasa. Kwa ufupi, manifesto yangu iko na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni elimu, kuweza kusomesha watoto wetu miaka 4 bure, hiyo ni secondary education, na baadaye kuweza kuwasomesha Matuga, Sambweni tayari iko na Lungalunga. Nguzo yangu ya tatu ni kuhusu maji. Kila Mkwale anastahili awe na maji ya mfereji ndani ya nyumba yake. Katika karne hii mambo ya kubebana na maji, kina mama kwenda kulala kwenye mifereji imepitwa na wakati. Kila nyumba iweze kupata maji. Ya nne ni food security, chakula. Tuweze kukuza chakula chetu wenyewe, na tutahitaji kutumia teknolojia ambazo ziko. Hazijaanza hapa Kenya, zimefanyika nchi zingine kule Israel, na katika karne hii ni aibu kuwa haiwezekani tuweze kuwa na kilimo ambacho kinatumia teknolojia. Maji yaweze kupatikana, kuingizwa katika mashamba hayo. Nguzo yangu ya nne inazungumzia mambo ya viwanda, industrial development. Nafikiri tunahitaji kazi.
Kazi zinapatikana wakati kuna wekezaji wamewekeza na kuna viwanda vimepatikana. Sasa hivi watoto wetu wengi wanaenda Mombasa kufanya kazi, wanavuka feri kila siku, kuna msongamano. Ukienda pale asubuhi utashangaa, kwa sababu hakuna viwanda Kwale. Ukienda Lungalunga kuna malori yanatoka Tanzania yanakuja kuchukua mimea yetu ama raw materials inapeleka Tanzania. Viwanda viko Tanga, viwango viko Dar es Salaam, hakuna viwanda Kwale.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Daniel Gereza Dena, muda wako umetamatika. Sophie, kwako.
Naam, shukran sana Bwana Gereza Dena. Na mkono wangu wa kulia niko naye Profesa Hamadi Boga. Labda utueleze Profesa Hamadi Boga ni nani na manifesto yako ni ipi kwa muda uliowekewa?
Asante sana Sofia. Jina langu naitwa Profesa Hamadi Boga. Nimekuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Nimekuwa Vice Chancellor wa Taita Taveta University na mwanzilishi wa hicho chuo, na pia nimekuwa katibu katika Wizara ya Kilimo. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa Kwale, sehemu ya Diani, na nawania kiti cha ugavana katika kaunti yetu ya Kwale. Kwa hivyo nawaomba Wakwale wenzangu tarehe 9 mwezi wa 8 wanichague niwe gavana wao. Na wakinichagua, mambo ambayo nitayatia mkazo kwanza ni umoja wa Wakwale, wawe kitu kimoja, wasibaguane, waishi kama ndugu, washirikiane, kila mtu atambulike na apewe nafasi ya kujiendeleza yeye na familia yake, na ajikuze vile anavyoweza na awezeshwe na serikali yake kufikia malengo yake ya maisha. Pili ni kuwekeza katika suala zima la kujenga jamii ambayo iko inclusive. Kwa kizungu tunasema inclusive society. Na katika inclusive society si mambo ya ukabila na udini na mambo ya gender na youth, bali pia tuwe inclusive katika masuala ya afya, tuwe inclusive katika masuala ya elimu, tuwe inclusive katika masuala ya uchumi. Kwa hivyo tutawekeza katika elimu vizuri, watoto wapate elimu nzuri yenye manufaa ya shule, ya vyuo vya ufundi na pia vyuo vikuu, ili tustawishe mfumo mzima wa elimu hapa Kwale, na watoto maskini na matajiri wapate nafasi ya kusoma bila kusumbuliwa, na kuhakikisha kwamba tunawawezesha kupitia rasilimali ambazo tunazo. Ya pili muhimu ni kuhakikisha kwamba sekta yetu ya afya imeboreshwa vizuri na iko ya ardhi yamegatuliwa. Wenzetu ambao wamekuwa na nafasi hii wameshindwa kupiga step kwa sababu pengine wanaangalia tukianza kutatua kutakuwa na shida hizi ama zile. Whether tunatatua ama hatutatui, bado shida zipo, na ardhi ni muhimu hasa kwa makazi ya wananchi, na pia ardhi ni muhimu kwa maendeleo yoyote ambayo yanahitajika kufanyika. Kwa hivyo sisi tutatekeleza mapendekezo ya zile tume na ile taasisi kubwa ya NLC ambayo ilishughulikia kwa undani masuala haya ya ardhi, na tutayatekeleza mapendekezo yale bila kubagua wala bila kuwa na hofu kwamba pengine tutakanyaga watu katika hiyo hatua ya kutatua tatizo letu. Bila hivyo inakuwa vigumu kustawisha uchumi, kwa sababu ardhi ni kitu ambacho kinahitajika kabisa katika maendeleo ya nchi yoyote.
Nikirudi katika mapendekezo, umezungumzia swala la mapendekezo ya zile ripoti ambazo ziliweza kufanywa na tume ya ardhi, tume, vile vile, yani zile ripoti zote ambazo zimeweza kutoa mapendekezo. Baadhi ya haya mapendekezo, labda kwa mtazamo wako, ni kama mapendekezo yapi, na unayafanya kama mapendekezo au umeingiza pamoja katika upande wako katika zile manifesto zako?
Mapendekezo, kwa mfano, kuna mapendekezo kuhusu Kuranze Triangle ambayo iliambiwa iregeshwe kwa county government, iwe planned, alafu igawanywe kwa wananchi.
Na miaka 10 sasa imepita haijafanyika. Kwa hivyo, kwa sababu lile pendekezo la National Land Commission ni pendekezo la kisheria na limefanywa baada ya utafiti na majadiliano na washikadau wote husika, sioni kwa nini kuwe na uzito wa kulitekeleza, kwa sababu hakutakuwa na mapendekezo mengine, ni hayo, hata tukifanya mara ngapi. Kwa hivyo muhimu ni kuangalia kama sheria imefuatwa, basi tutekeleze sheria kwa manufaa ya wananchi na kwa manufaa pia ya wawekezaji.
Shukran kwa kujibu swali hilo. Swala hilo hilo la ardhi kwa Bwana Gereza Dena, kwa mtazamo wako utalichukulia vipi?
Asante. Swala la ardhi ni swala sugu katika pwani hii. Kuna mashirika mbalimbali, mmesikia kuna Coast Land Rights, na hii shida ilianza zamani mwaka 1901 wakati kulifanywa Land Ordinance. Wengine walikuja wakapima mashamba, watu kutoka Oman na Mwingereza akawapatia hati za mashamba. Sisi tukajikuta ni masquatter. Na sehemu ambayo kuna squatters ni jukumu ya serikali kununua hayo mashamba na kugawanyia wananchi. Jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusu ardhi ni kuhusu community land. Ardhi yote ambayo iko chini ya community sasa hivi katika katiba mpya 2010 iko ndani, inamilikiwa na county government. Na mimi nagombea kuwa governor wa Kwale County. Mashamba hayo yanatakiwa yamilikiwe na serikali ya county kwa niaba ya jamii ya Wakwale. Lakini tunasikia juzi juzi haya mashamba yameanza kugawanywa, hizi group ranches zimeanza kugawanywa, watu wameanza kuuza, na sasa kuna hatari ya kuwa Mkwale atakuwa landless, atakuwa hana ardhi. Kwa hivyo serikali itahakikisha kwamba hizi land, community land, hizi group ranches zinapata usimamizi mzuri, bodi nzuri ambao zitasimamiwa na serikali, machairman wanachaguliwa na serikali wahakikishe kwamba mashamba haya hayatapotea, lakini serikali itayahifadhi kwa niaba ya jamii. La mwisho, ardhi ni muhimu kwa sababu ya uwekezaji. Kwa hivyo kuna sehemu nyingi ambao watu hawajapimiwa mashamba yao. Tunahitaji adjudication iendelee kufanywa, hati za mashamba zipatiwe wananchi wa Kwale, ili yule ambaye anataka kupata mkopo kutoka sehemu fulani, kusomesha mtoto wake, kuendeleza maisha yake, kuanza biashara yake, apate nafasi hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Gereza Dena, muda wako umeweza kutamatika kwenye hilo swali. Kabla ya kuweza kubambikiza swali jingine, tusalie hapo hapo kwa ardhi, kwako pengine kwa dakika moja tu, na pia Mheshimiwa Profesa Hamadi Boga utapata dakika moja ya kuweza kulisherehesha hilo. Umesema kwamba serikali yako iwapo wakazi wa Kwale watakupa ridhaa ya kuweza kuwa gavana, utaweza kununua mashamba ili uweze kuwakabidhi wananchi ama wale ambao kwamba tunawaita maskota. Je, ni mkakati gani ambao kwamba utautumia, ama huu mfuko ama hii hazina utatoa wapi hizi fedha ili kuweza kununua hivyo vipande vya ardhi ambavyo kwamba unasema utavitumia kuweza kuwapatia wananchi?
Asante. Sikusema ni serikali yangu, nilisema ni serikali kuu. Sisi kama county government tuta lobby ama tutasukuma serikali kuu inunue mashamba ambayo yalichukuliwa kabla miaka mingi kabla ya uhuru wa Kenya, ili kwamba hawa wa pwani waweze kugawanyiwa, Wakwale waweze kugawanyiwa. Sio serikali ya county itakayenunua, lakini national government iweke kando pesa za kununua shamba ambazo watu wetu ambao hawana mashamba wataweza kugawanyiwa. Nafikiri umenielewa.
Okay.
Swala hilo hilo kwa Profesa Hamadi Boga, labda kurudia tu ni kuhusu masuala mazima ambayo amezungumzia mwenzangu Salim katika swali ambalo Bwana Gereza ametoka kulijibu sasa hivi katika dakika yako moja.
Okay, ni muhimu kujua kwamba serikali kwa miaka mingi imekuwa na Settlement Trust Fund ambayo inatumika kununua mashamba toka kitambo na kuwaeka masquatter katika zile sehemu. Na ni muhimu pia kujua kwamba squatter akikaa kwenye shamba zaidi ya miaka 13 basi huwa pia ana haki ya kikatiba. Kwa hivyo sisi muhimu ni kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa kwa ushirikiano baina ya serikali ya kaunti na serikali kuu, wananchi na wamiliki wa mashamba, kuhakikisha kwamba tunamaliza hizi shida kwa njia ya sheria. Kwa hivyo sisi tutafuata sheria na kuhakikisha kwamba sheria inatumika kumaliza shida ya umiliki. Wakati raia hamiliki ardhi kisheria, inakuwa vigumu yeye kuwekeza kwa sababu ana wasiwasi anaweza kuwekeza alafu ikaja shida baadaye. Kwa hivyo ili kuwezesha raia kuwekeza, lazima kuwe na msukumo wa kuhakikisha kwamba wapwani wengi na Wakwale wengi wana hati miliki za mashamba. Na kulingana na data tulizonazo, inaonekana kwamba Wakwale wengi bado hawana hati miliki. Kwa hivyo hilo ni jambo la kulipa kipaumbele katika serikali yetu, na tutafanya hivyo kwa ushirikiano na taasisi husika.
Shukran sana kwa jawabu hilo. Labda tukisongea mbele tuangalie masuala mengine tofauti. Tumezungumzia masuala ya ardhi ambao ni donda sugu ama ni jipu hasa katika ukanda wa Pwani, ikiwa basi siku ya leo pia tukiwa katika Kwale, masuala haya bado yapo na ni mengi. Na kwa sababu lile swali la kwanza tulianza na Profesa Boga, katika swali la pili ambalo tutaingilia masuala ya elimu, tutakuwa tunalipeleka kwake Bwana Gereza Dena, na hapa tunaangalia labda kukuuliza ni mikakati gani ambayo umepania kuiweka ili kuhakikisha kwamba mambo haya matatu yanaweza kuafikiwa. Jambo la kwanza, swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba matokeo ya mitihani ya kitaifa ndani ya Kwale County, shule ambazo zipo ndani ya Kwale County, matokeo yake yanakuwa ni yenye kuridhisha. Na swala la pili bado katika elimu ni kuhakikisha kwamba ni jinsi gani utahakikisha kwamba mimba za mapema ndani ya Kwale County ambao imekuwa ni donda sugu sana. Na nikizungumzia swala hilo la mimba za mapema, upo utafiti.
Sasa imekuwa ikiendelea na ni sera ambayo ilikuwa ni sera yangu. Mimi ndio nilipendekeza kwamba mtoto wa Kwale asome miaka 4 yule aliyopita na asome chuo kikuu miaka 4. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, lakini nafikiri ni bahati nzuri maanake Wakwale walifaidi. Nilikwenda nikakaa na waziri wa elimu wa Kwale kule nyumbani kwake Mwena wakati wa kampeni za 2013. Mimi sikujua yeye alikuwa ni supporter wa serikali ya Mvurya, gavana. Akaniuliza, Dena, kama unataka nikuunge mkono nipe sera yako. Nikamwambia sera yangu kwa elimu, na yeye ni mwalimu, nilikuwa nataka kusomesha Wakwale watoto miaka 4 shule ya secondary na miaka 4 university. Alipochaguliwa kama waziri, hiyo ndio alitekeleza. Kwa hivyo nafikiri ni sera yangu ametekeleza, lakini hao wametekeleza kwa sababu ya wale waliopita. Wengi ni wale ambao hawajapita. Na mimi natoa sera ya kuwa wale ambao hawakupita katika alama ile ambayo imewekwa, serikali yangu itawasomesha kwa kuwalipia karo nusu kwa miaka 4. 50% ya fees italipwa na county government. Ya kwa haraka ya pili ni kuhusu matokeo. Matokeo ya shule yamekuwa si mazuri sana Kwale kwa sababu Vifaa vya shule viko duni. Sana sana walimu, TSC haitutumii walimu ambao tunawataka. Serikali yangu italobi kuhakikisha walimu hao wanapatikana wazuri waweze kusomesha watoto wetu vizuri. Ya mwisho, early marriages.
Ngoja, samahani kwa eneo hiyo kidogo.
Sawa. Elimu ni haki ya kimsingi kwa watoto wetu, na lazima tuweke mazingira mazuri ya watoto kupata elimu. Ili matokeo yawe mazuri, lazima tuwe na shule ambazo ziko sawa. Shule zetu nyingi haziko sawa, si za primary, si za secondary, ziko hali mbovu. Kuna wengine bado watoto wetu wanasoma chini ya miti, na kuna wengine madarasa pia hayatoshi ama ni ya tope. Kwa hivyo lazima tushirikiane na washikadau wote kuhakikisha kwamba shule zetu ziko sawa na ziko na walimu wazuri ambao wamefuzu, na wale walimu wawe wanasomesha, hawaendi kule tu kujaza siku, bali wanasomesha. Kwa hivyo lazima wafuatiliwe vizuri na wale quality and monitoring officers. Na sisi kama county government, mkituchagua, tutahakikisha kwamba shuleni watu wanaenda kusoma na hawaendi kucheza, na tutahakikisha kwamba shule zetu zina vifaa vya kutosha vinavyohitajika kufanikisha masomo. Kitu ambacho tunataka kuhakikishia ni kwamba baada ya miaka 10 watoto wetu hawatasoma chini ya miti katika karne hii ya 21. Na tutahakikisha kwamba tunashirikiana na washikadau kuweka mfumo wa elimu ambao uko thabiti na ambao ni wa kisasa, kwa sababu tukikosa kufanya hivyo tunawanyima watoto wetu haki zao. Na tutahakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kwale anayebaki nyumbani kwa sababu ya kukosa karo, kwa sababu jukumu la kusomesha mtoto ni la serikali na ni haki ya kimsingi ambayo iko kwenye katiba. Kwa hivyo ni sisi watu wazima na serikali zetu tukae tupange mfumo ambao utahakikisha kwamba mtoto hahangaishwi akienda akirudi, hali ya sisi tumekataa majukumu yetu. Kwa hivyo sisi tuko tayari kuzungumza na washikadau wote, lakini mtoto wa Kwale abaki darasani na asome na afaulu na awe katika mazingira mazuri na salama.
Shukran sana. Nafikiri tuingilie sasa swala la mimba za mapema. Kwako Gereza Dena katika swala hilo na upande wa elimu.
Wakati mkoloni kulijengwa shule za boarding, na hizi shule zilijengwa kwa sababu ya wasichana, ya mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike alikuwa mtoto wa hasomi kwa sababu mapema na anapata mimba. Nitahakikisha kwamba tunahakikisha kwamba
Zima.
tuna jenga boarding schools kwa sababu ya wasichana, ili wasichana wakae kwa shule ya boarding, watakuwa wako safe na hawatakuwa rahisi kupata hizi mimba ambazo wanazipata sasa.
Shukran sana. Nafikiri ni uwezo wako. Nafikiri tutakapokuwa tunapokea kutoka kwake Profesa Boga, alafu muda wowote tutakapomalizia swala la elimu tutakuwa tunapata pumziko fupi, alafu tuendelee na maswali yaliyosalia, na nakuhakikishia kwamba awamu ya pili labda kuwatayarisha tu ni maswali moto.
Aya, kabla pia hapo hapo ya Mheshimiwa Profesa Hamadi Boga kuendelea, tafadhali wale ambao kwamba tunapiga makofi kidogo tupunguze hiyo hamasa ya juu kidogo, tuifanye ya chini, tuifanye ya chini iwe kistaarabu zaidi. Karibu Profesa Hamadi Boga.
Jambo la watoto na mimba za mapema ni jambo la utamaduni na elimu ya jamii, hasa kwa watoto wetu. Nafikiri kuna haja ya mijadala ya kijamii kuhusu hili swala, hasa likilenga wazazi na malezi ya watoto, kwa sababu shida huanzia huko majumbani, shule. Mara nyingi hakuna shida za hizi, hasa kwa sababu shule zetu wanawake wanakuja kivyao na wavulana pia wanakuja kivyao, lakini mazingira ya nyumbani. Kwa hivyo jukumu kubwa la maelekezi ya watoto lina mzazi. Kwa hivyo wazazi wasihamishe majukumu yao ya malezi kwa serikali. Serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba sheria iliyopo ya kulinda watoto na sheria ya Education Act inafuatwa kama ilivyokubalika katika bunge letu. La pili, pia kuna haja kubwa ya taasisi zetu za kidini kushiriki katika kuwaelimisha hasa watoto wa kike na wa kivulana pia kuhusu athari za mimba za mapema katika maisha yao. Kwa hivyo kama county government tutashirikiana na wazazi na kushirikiana na walimu na kushirikiana na mapadri na mashehe kuweka mazingira ambayo watoto wetu watasoma bila kubeba mizigo ya ujauzito. Na hii inamaanisha elimu kuhusu masuala ya jinsia kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume iwe ni jambo ambalo tunaweza kulizungumzia. Mimi nilipokuwa chuo kikuu cha Kenyatta nikisoma, niliona pia first years, wale freshers wakiitwa kwa kizungu, walikuwa na hiyo changamoto ya kupata mimba haraka. Lakini katika nchi zingine tukisafiri tulikosoma, tuliona hiyo si shida, kwa sababu watu wanaelewa haki zao za kijinsia. Kwa hivyo lazima mtoto wa kike na wa kiume aekwe katika mazingira ambayo atajua haki yake ya mwili na atajua mwili wake, atajua sayansi ya maisha, ndio asijipate kwenye shida mapema na kuleta shida katika jamii.
Asante sana Profesa, asante sana. Kwenye jibu lako, swali la kudandia tu, umesema kwamba mtajizatiti kadri ya vile ambavyo kwamba unaweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na mtiririko aidha wa miundombinu, miundo msingi kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Lakini kikanuni tunajua kwamba sehemu ya elimu iliyogatuliwa ni sehemu ya shule za chekechea. Hizi shule nyingine zote bado zinasimamiwa na serikali kuu kule. Kwa vile ulivyozungumza, ni mbinu gani ambayo kwamba utaitumia kuhakikisha kwamba hii miundombinu yote ambayo kwamba umeitaja, maabara, sijui nini na kila kitu, hizi senti kwanza utakuwa unazitoa wapi na hili utaliwezesha vipi? Maanake tukizingatia sehemu iliyogatuliwa ni elimu ya chekechea.
Elimu ya chekechea imegatuliwa, lakini uongozi pia umegatuliwa. Na uongozi ni ushawishi. Na uongozi jukumu lake kabisa ni kuangalia shida ziko wapi na kuzitatua. Itakuwa ni makosa kwa gavana kuona wanafunzi wake wanasoma chini ya mti na akaona hilo si jukumu lake, ni la Magoha. Kwa hivyo whether imegatuliwa ama haikugatuliwa, ni jukumu letu kama watu wa Kwale kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri kwa ushirikiano wa sisi wenyewe, wazazi wetu, national government, wawekezaji Kuna shule pale inaitwa Rondwe Girls, ilijengwa na Leisure Lodge, haikujengwa na county government, lakini kwa sababu ya ushawishi wa viongozi. Kuna shule inaitwa Kwale Girls, ilijengwa na Vakat kwa ushawishi wa viongozi. Kwa hivyo nafasi ipo ya kushirikiana na washikadau kujenga shule nzuri. Hata Alliance haikujengwa na serikali, ilijengwa na kanisa. Kwa hivyo watu wapo, ni sisi tutumie nafasi yetu ya uongozi kuwashawishi kwamba hili ni jambo la umuhimu na ni la lazima, na tusikimbie majukumu.
Asante sana. Na kwa muda huu sasa kwenye kipindi hiki cha maswali mawili ambapo kwamba tumezungumzia swala la ardhi lakini pia swala la elimu, tunakwenda mapumziko kidogo. Tutakaporudi tunakuja kuchachawiza na kuweza kuona kwamba tunanogesha zaidi mdahalo huu wa eneo ama jimbo hili la Kwale kutoka kwa wagombea hawa wetu wawili ambao wamefika hii leo.
Bila shaka katika mapumziko haya tutarudisha usukani katika wale wachachawizaji wetu ambao ni Sami Mwaura na Solomon Nzuli. Kwa hivyo muda huno itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata pumziko fupi, kisha tutakapokuwa tunarudi tunakuja awamu ya pili ya maswali. Na labda nikujuze tu, tuko na awamu tatu, na awamu hizi katika awamu ya tatu tutakupatia nafasi kwako wewe ambaye uko hapo kando unatusikiza kutoa swali lako. Shukrani za dhati. Nafahamu kuna wafanyi biashara, kuna vile vile pia viongozi katika jamii ambao wameweza kufika hapa siku ya leo, na vile vile pia kuna makundi ya mashirika ya kijamii. Hivyo basi tunatarajia maswali kutoka kwenu, lakini tutakuwa tunawaeleza ni kwa wakati gani tutakuwa mnatupatia maswali yenu.
Okay. Asante sana mwenzangu Sofia na vile vile mwenzangu Salim Barisa, asanteni sana.
Naam, kama
Naam, asante sana mwenzangu Solomon Zuli. Inaonekana kidogo kuna mushkili mahali, lakini tutakuwa tukiweza kutatua muda usiokuwa mrefu. Asanteni sana wenzangu Sofia Abdullahi na vile vile Salim Barisa kwa awamu hiyo ya kwanza ya mdahalo ambao unashirikisha magavana ambao tuko nao au wanaowania wawaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kwale siku ya leo, ambao tumeweza kuwapata katika mdahalo wa siku ya leo. Kumbuka kama tulivyokuwa tumekueleza hapo awali, msikilizaji na vile vile mtazamaji, ni kwamba midahalo hii imeweza kushirikishwa na washirika wengine ambao tumeshirikiana nao kama Kenya School of Government ambao wameweza kutupatia ukumbi huu na vile vile kuhakikisha kwamba mdahalo huu unaweza kukujia kwako moja kwa moja, unaweza kusikiliza sera za viongozi ambao wanataka kuwa magavana au kuwa gavana katika kaunti ya Kwale. Vile vile tuko na Media Council of Kenya ambao pia vile vile tumeshirikiana na wao katika swala hili nzima la kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuleta matangazo haya moja kwa moja na vile vile kuhakikisha kwamba mdahalo huu wa siku ya leo vile vile unaweza kuwafikiwa. Baada ya nafikiri baada ya awamu ya tatu tutakuwa tukiweza kurudi kwako mtazamaji na vile vile msikilizaji ili tuweze kupata maswali kutoka kwako, na hatutakuwa na budi wakati huo utakapokuwa ukifika ili kuweza kusikia na kuweza kukupatia nafasi ya kuuliza maswali. Naam, wenzangu,
na
tutakuwa tukiweza kurudi tena katika mdahalo huu muda usiokuwa mrefu, na bila shaka kwa sasa labda pengine mwenzangu Solomon una la kusema?
sitakuwa na mwingi wa maneno, labda kuwasihi tu kwamba tuendelee kukaa na mkuwe patient kidogo. Poleni sana kwa zile changamoto ambazo tumekuwa tunapitia, lakini tunajua kwamba mitambo hii ikatengezwa na binadamu. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa tunamgoja Prof akirudi, tutakuwa tunaingia katika awamu yetu ya pili ya mazungumzo haya, na kama tulivyosema, kama kuna swali jitayarishe, manake tutakaporudi katika awamu ya pili tutakuwa tunarudi pia kwako kuweza kusikia kama kutakuwa na swali lolote kwa viongozi wetu ambao wameweza kufika hapa kwa sababu ya mdahalo huu.
Bila shaka.
Kama tulivyosema, leo tumeanzia Kwale, kesho tutakuwa kaunti ya Kilifi, alafu kesho kutwa panapo majaliwa kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Tutakuwa pale Kuendeleza mdahalo huu. Kwa hivyo nawasihi tu tuendelee kukaa vivyo hivyo, alafu awamu yetu ya pili ya mazungumzo haya yatakuwa naanza rasmi. Mwaura, tumebaki na siku 63 tu kabla kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Bila shaka.
Kwa hivyo lazima tuweze kufahamu wale viongozi ambao tutakuwa tunawapatia hii nafasi ya kuweza kushikilia ama kuweza kuendelea na uongozi katika miaka 5 ijayo. Tutafanya maamuzi ya busara, na ndio maana tunaandaa midahalo hii, tukae chini nao tuwasikize ajenda zao ni zipi. Na kumbuka haya yamefanikishwa na Baraza la Waandishi wa Habari, Media Council of Kenya, wakishirikiana na Kenya School of Government pamoja na Kenya Association of Manufacturers, vile vile pia Pwani University pamoja na Coast Media Stations ama vituo vyote vya habari kutoka kanda ya Naona Prof arudi. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa tunarudi kwenu, tuendelee katika awamu yetu ya pili ya mdahalo huu.
Shukran sana Solomon Nzuli na mwenzangu na mwenzako Sami Mwaura. Moja kwa moja tukirudi tena katika mdahalo huno, kama tulivyoweza kuelezea awali, tumeweza kupatia masuala mazima ya ardhi na tukaweza vile vile pia kukuangazia masuala mazima ya elimu. Hizi ni moja ya zile sehemu ambazo ni sehemu tata, ni sehemu ambazo laiti tungelikuwa na uwezo tungezipatia siku nzima, kwa sababu zinaathiri yule mwananchi wa pale nje, zinaathiri yule mpiga kura pale nje, na zinaweza kuhakikisha kwamba ni vipi mtu ataweza kuyatilia maanani masuala haya muhimu. Na haimaanishi kwamba hakuna masuala mengine muhimu, bali hayo ni mawili tu kati ya yale mengi ambayo tunatarajia kuyafuatilizia katika siku ya leo. Na katika vile vile pia katika wagombea wetu siku ya leo wameweza kuyaeleza hayo kwa jinsi wanavyoweza. Na tukiingia katika swala la tatu, Salim Barisa, bila shaka utakuwa unatuelezea tunaingia katika sekta gani kwa wagombea wetu katika siku ya leo. Kumbuka basi msikilizaji, matangazo haya yanakujia moja kwa moja katika vituo vyote vya habari kanda ya Pwani, na vile vile pia iwapo basi upo katika mtandao wa kijamii utaweza kuyafuatilia haya katika stesheni hizo zote, na vile vile pia unatumia hashtag ambayo siku ya leo unarudi katika siku ya leo, bila shaka hashtag yetu ni Kwale GVN, tukimaanisha governor. Tunaendelea nayo.
Asante sana. Kwenye sehemu hii ya pili tutakuwa tunakwenda kuangazia masuala muhimu kabisa ambayo yanaangazia kipato cha kaunti ya Kwale. Lakini Sofia bana, na swali la kizushi kabla tuende kwenye hayo mambo ambayo kwamba yana changamoto. Mimi utotoni nilicheza kati. Utotoni mwangu nilicheza kati. Sasa sijui Mheshimiwa Gereza Dena, pale utotoni pale ulipokuwa unainukia, wewe ulicheza mchezo gani? Mimi nilicheza lenga lenga kati. Sasa sijui cheza mchezo gani?
Mchezo wa
Mchezo
golo.
golo. Alikuwa hivi mheshimiwa, alikuwa hivi. Anyway, sawa. Mahala popote ambapo kwamba unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kwenye mdahalo huu, ikiwa ni katika runinga yako ya Raia, runinga yako ya Boss, vituo vyote vya redio ambavyo kwamba unafuatilia. Sasa tunaingia rasmi kwenye sehemu hii ya pili na Mheshimiwa Profesa Hamadi Boga, kwa sababu swali la kizushi limeanza na
Lakini hilo swali la kizushi naona hali kidogo lipatiwe haki. Tumejua Bwana Gereza alikuwa anapenda masuala ya gololi.
gololi.
Sijui Profesa Boga, sijui alicheza ya magari ama ni gani?
Mimi nilicheza mpira wa makaratasi. Mpira wa makaratasi.
Mpira wa makaratasi, ina maana kandanda.
Lakini kule kupepeta mpira Mkishindana kupepeta nani atafikisha 100.
Kwa hivyo mimi sasa hivi nikisimama na mpira na tusimame sote tutakuwa uko fresh.
Nitafikisha 100, wewe utafika.
Viatu vyangu haviniruhusu. Twende moja kwa moja Salim Barisa.
Haya, pia kuna ombi ambalo tumeombwa na mafundi mitambo wetu ambao kwamba wanaendesha shughuli nzima hii. Wakati mmoja atakuwa anajibu, mmoja atabidi kidogo amezima kipaza sauti chake, alafu ukimaliza wakati mwingine anajibu, wewe unazima na yule mwingine anawasha. Kwa hivyo nimesema kwamba swali katika sehemu hii tutakuwa na kwenda kwako Profesa Hamadi Boga, na tutakuwa tunakwenda kuzungumzia utalii. Ni kitu gani ambacho kwamba utakifanya wewe kuweza kuboresha utalii na kuweza kuwafaa wakazi wa jimbo hili la Kwale?
Utalii wetu, utalii ni starehe, na sisi tumejaliwa kuwa na sehemu ambayo inavutia na bichi ambayo inavutia, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo ni muhimu kuwezesha sekta ya utalii yetu kustawi. Jambo la kwanza ni usalama. Kwa hivyo tutawekeza katika usalama wa Kwale. Tutahakikisha kwamba hakutakuwa tena na fujo, whether la kisiasa, la kidini ama la kijamii, kwa sababu kukiwa na fujo hakuna mtalii atakuja. Pili, tutahakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa mazuri. Ukunda imekuwa chafu, drainage shida, taka kila mahali. Watalii wakija wanaona. Kwa hivyo tutaweka mazingira mazuri, ndio mtalii akitoka hotelini akija huku anakuta pia mazingira yako sawa. Kwa hivyo Ukunda na Diani na sehemu zetu ambazo ni za wageni lazima ziwe na mazingira mazuri, zimepangwa vizuri, taa ziwe zinafanya, kwa sababu hakuna mtalii atatoka aone kiza. Maji yawe yako kwenye tap, hakuna mtalii ataoga maji ya chumvi, ambapo ni mambo ambayo yanatokea sahihi. Kwa hivyo kuna mambo madogo madogo. La muhimu pia ni kuhakikisha kwamba human capital ya kutosha ipo, wataalamu ambao wanasimamia zile sekta za utalii na wanasimamia hotelini wamesomeshwa vizuri, wamefuzu. Alafu tutakuwa na vikao vya mara kwa mara na washikadau wa sekta ya utalii na kuhakikisha kwamba wanafadhiliwa kuboresha hoteli zao na kuwakinga na athari zilizotokana na miaka mingi ya kukosa wageni, hoteli zimeharibika. Na tutahakikisha pia inakuwa rahisi kwa mwekezaji kupata ardhi, asisumbuke wakati anatafuta ardhi ya matitle ndio awekeze. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba tunatengeza mazingira mazuri.
Aya, kuna ombi vile vile pia swala zima la makofi. Tumeambiwa kwa sasa tutulize kidogo, tutulize swala la makofi kwa kiasi.
No.
Tunaomba kweli yanayosemwa tunayasikia, hivyo basi swala kidogo la makofi tupunguze kidogo katika kuhakikisha kwamba mambo kidogo yanakwenda shwari. Na nafikiri katika swala ambalo umeweza kulijibu kabla tukienda kwake Gereza, tumezungumzia swala la utalii, umezungumzia masuala ya kuboresha security, kuboresha nini. Haya kusema la ukweli ni mambo muhimu na tumeyasikia, mengine tayari tumeyaona. Lakini tunataka kujua kutoka kwako swala lipi jipya kuu ambalo umeliona kwamba hili iwapo nitaliweka katika utalii litabadilisha hali zilivyo sasa hivi, kwa sababu tumeona kweli masuala mazima ya insecurity na nini na nini, lakini tunataka kujua sasa kile kikubwa lile ambalo umelipanga, mpango ambao niseme ni mpango mzito katika swala hili zima la utalii, ili kuhakikisha kwamba Kwale inakuwa tofauti na sehemu nyingine yoyote ambayo pia inategemea swala zima la utalii.
La muhimu ni kujua kwa nini utalii wetu umedorora. Na utalii wetu ulianza kudorora 1997. Na ujue 1997 ni mwaka wa Kaya Bombo. Ukazidi kudorora 2007. Ujue 2007 ni mwaka wa post election violence. Ukazidi kudorora 2012, 13, 14. Na ujue miaka hiyo ni miaka ya Al-Shabaab kuingia Kismayo. Kwa hivyo tatizo sugu ni usalama.
Shukrani.
Swali hilo hilo Mheshimiwa Gereza Deno, swala la utalii.
Utalii hapa Kwale, Mungu ametubariki. Tuna mbuga za wanyama, tuna hizi beaches, tuna 100 miles, kilomita 100 ya bahari, na hiyo ni baraka. Lakini hatuna shirika ambalo serikali ya Kwale imebunisha kuendeleza utalii. Kwa hivyo mimi na propose kwanza nitaweka shirika ambalo nitaliita Kwale Tourism Authority kupitia katika baraza letu, na kazi yao kubwa itakuwa, nitaongea Kiingereza, itakuwa planning, designing, marketing, advising, coordinating, licensing and promoting investment in tourism. Unajua utalii wetu umelenga nchi za Europe, Ujerumani, Utaliano, Ufaransa, na kuna sehemu zingine kule Eastern Europe ambazo zinataka marketing. Kwa hivyo through kupitia katika Kwale Tourism Authority tutaweka maofisi Ulaya katika hizo nchi ambazo zitakuwa zikiuza hii Kwale kama sehemu bora ya utalii. Alafu utalii upande wa beach, tumekuwa na beach mbili tu, Diani na Tiwi, ambao tumeziangazia. Kuna sehemu zingine ambazo tutazifungua kama Gasi, kama Funzi, kama sehemu ya Majoreni, ili kwamba tuwe na more tourist, beach tourist resort destinations katika hapa Kwale. Na la mwisho ni kuwa tutaimarisha kama mwenzangu alivyosema sekta ya upande wa usalama, na hiyo ni muhimu. La mwisho, hoteli zinatakiwa ziboreshwe. Kuna hoteli nyingi zimekaa hivyo, hazijapigwa rangi, hazijafanywa repair. Kwa hivyo pia tutakuwa tunasukuma serikali kuu through Tourism Development Authority, pesa ziwekwe kando kwa sababu ya mikopo ya bei rahisi kwa hawa wenye hoteli, waweze kurenovate hoteli zao, waweze kuziboresha, ili kwamba wageni wakija waone tuna hoteli bora, wasikimbie kama hivyo walipofanya sasa, wametoroka, wameenda Zanzibar, wameenda Tanzania, na hoteli zetu hazifanywi ukarabati mara kwa mara.
Asante sana.
Asante.
Nafikiri katika swala ukarabati wa mahoteli, kwa mtazamo wako unahisi kwamba ushawishi huu, kwa sababu tunajua kitu cha kwanza serikali haina hoteli. Umezungumzia swala zima la zile ile mikopo ambayo itapatiwa kwa hizi wamiliki wa hizi hoteli. Utafuatilizia vipi ili kuhakikisha kwamba mkopo huu umepatiwa ni wa kuboresha Baobab Hotel ama ni wa kuboresha hoteli nyingine yoyote ndani ya Kwale na wala haitatumika katika swala zima? Kwa sababu tukizungumzia swala la kukarabati hoteli, kwangu mimi nahisi bado ni msimamo ambao unapaswa kuchukuliwa na management. Je, tutaweza kama serikali yako itaweza kuingilia katika swala kama hilo?
Itabidi serikali iingie kwa sababu utalii umekuwa na shida. Umekuwa na shida kwa sababu ya terrorism, imekuwa na shida kwa sababu ya juzi juzi ugonjwa wa COVID, na hapo nyuma umekuwa na shida kwa sababu ya mambo ya security. Kwa hivyo hawa hoteliers ama wenye hoteli hawajapata mapato mazuri kwa zaidi ya miaka 13. Kwa hivyo tukiwaacha hivi hivi bila kusukuma serikali kuu kupitia katika Tourism Development Authority, ukiangalia ile receipt yako unapoenda hotelini iko na levy nyingi tu, iko na tourism, iko na training levy, iko na development levy, iko na kila aina ya levy. Hizi levy hatujui hizi pesa zinaenda wapi. Kwa hivyo Sisi wa Pwani ndio tuna shida, ama sisi wa Kwale, manake utalii mkubwa uko hapa kwetu. Wale kule bara wasiposukuma na sisi tunyamaze kwa vile hawasukumi serikali, sisi ndio tutapata hasara because hoteli nyingi ziko hapa kwetu. Kwa hivyo yetu ni kusukuma Tourism Development Authority kupitia katika hao wabunge wetu ambao watakuwa katika bunge la serikali kuu kuhakikisha kwamba pesa zinatengwa na hiyo criteria itakayotumia kugawanya, maana najibu swali lako, kuna criteria ya kugawanya ni hoteli gani itapewa, ni hoteli gani haitapewa. Nafikiri hoteli zote zinastahili kupewa hizi pesa ili kwamba hotel owners ambao wamepata shida kwa muda mrefu waweze kukarabati hoteli zao. Asante.
Shukran sana. Moja kwa moja swala zima la viwanda. Mmezungumza katika manifesto zenu na kama sijakosea kila mmoja amelitaja swala la viwanda. Na tunaona kwamba ni swala tata sana na ni katika mojawapo ya zile sehemu ambazo zinaathiri pakubwa sana uchumi wa kaunti ya Kwale. Labda tukienda moja kwa moja tuangalie ni vipi utafufua viwanda ambavyo tumevijua hapo awali vilikuwa vikifanya kazi na vilikuwa vikichangia pakubwa katika uchumi wa Kwale. Na tukizungumzia viwanda tunazungumzia kiwanda cha sukari na vile vile pia tunazungumzia suala zima la viwanda ambavyo vinashughulika na masuala mazima ya Biksa. Kuna kiwanda cha korosho na vile vile pia suala zima la pamba ambalo limeweza kuintroduziwa hivi majuzi na mengi ambayo yanahusiana na masuala ya viwanda. Labda kiufupi tu niulize, viwanda ambavyo ndani ya Kwale County vimeweza kufa, havifanyi kazi na vimemfanya mkaazi wa Kwale kukosa mapato kupitia kufungwa kwa viwanda hivyo, hili tatizo mtalisuluhisha vipi? Ikiwa swali la sasa hivi likienda kwa Lung'anzi, kwa sababu swali lile lingine lilianza na Profesa Boga. Ah, pole, samahani. Dena. Gereza Dena. Gereza Dena. Samahani kwa hilo. Tunasema hauna mfupa ulimi.
Kwanza kabisa kuna viwanda ambao tayari vilikuwa hapa ambao vimekufa. Dixa ilikufa na hapa tuna kiwanda cha korosho ambapo kinahitajika. Nilipokuwa najibu swali pale mbeleni la uwekezaji, nilisema kunahitajika viwanda sababu ya mazao ya mashambani, machungwa, maembe na nazi. Kwa hivyo kuleta wawekezaji sio jambo gumu na sio rahisi. Ukienda nchi kama Uganda, Rais Museveni ametenga sehemu za mashamba. Mwekezaji akija anapewa shamba bure atakapowekeza, anapewa muda wa kama miaka isiyopungua 10 ili asilipe ushuru. Akileta mali yake kutoka nje pia asilipe ushuru. Na hapo ndipo tunapopata wawekezaji wanakuja kwa wingi. Kwa hivyo nataka kutenga sehemu hapa Kwale, tununue mashamba kama serikali tuweke kando, ili kwamba wale wawekezaji wakija wakute kuna mashamba, na ndani ya muda fulani hatutakuwa tutalobi serikali kuu kwamba iwekwe sheria kwamba wasitozwe ushuru. La mwisho kuhusu viwanda, hapa tuna kiwanda cha Base Titanium. It is the biggest mining company in this country. Hakuna kampuni kama Base Titanium hapa Kenya tangu wakati wa uhuru, lakini tumekuwa tukipeleka michanga bila kuisafisha, bila kuiongeza chochote. Kwa hivyo mimi ningependekeza sehemu ya kule Maumba kuwekwe Special economic zone, tuwe na industrial park pale, kwamba ile michanga iweze kuwa processed kidogo kabla kupeleka. Asante.
Haya, limeweza kutolewa hapa na Mheshimiwa Gereza Dena, lakini swala lilo hilo, Profesa Hamadi Boga, swala la viwanda utalishughulikia vipi katika jimbo hili la Kwale?
Kwanza lazima tuzalishe bidhaa za kutosha kustawisha viwanda. Bila bidhaa hakuna kiwanda kitasimama. Kwa hivyo tulianze hili swala vile inavyostahiki. Kwanza tutawawezesha wakulima wetu kuzalisha bidhaa za kutosha kustawisha viwanda, na mimea tutawekezea ni matunda, ni pamba, ni korosho, ni samaki, ni mifugo, kwa sababu Kwale yetu ina nafasi kubwa ya kustawi katika hii mimea ambayo nimeitaja. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Kwa hivyo lazima tuwatayarishe wakulima wetu vilivyo kupitia ujuzi na extension ya kutosha, kwa sababu ni wakulima wadogo wadogo. Alafu pale ndio tutapata nafasi ya viwanda, na viwanda vile vitaendana kulingana na mazao, kwa sababu kila panapozalishwa lazima pawe na kiwanda kama inavyofanyika katika sehemu nyingine. Kwa mfano metric ton 3,000 za korosho zinatosha kuweka kiwanda kidogo. Kwa hivyo Kwale ina potential ya metric ton karibu 100,000 ya korosho, kama kila mtu atakubali kuzalisha na kutumia shamba yake vizuri. Kwa hivyo pale pa kuwekeza sisi, kwa sababu tunahitaji raw materials ndio viwanda viwe, lazima tuwekeze katika uzalishaji. Viwanda vitakuja kwa sababu ya mahitaji. Hatutakubali kuuza mali zetu zikiwa ghafi. 16% ya mali inayozalishwa Kenya ndio inayokuwa process. Kwa hivyo katika ile kitu inaitwa agro processing ndio nafasi kubwa ipo. Kwa hivyo mimi kwa kuanzia lazima tuzalishe na tuweke zile agro processing parks, tukilenga ule mfumo wa Raila Amolo Odinga ambapo anasema one product per village. Lazima tuanzie hapo, na nafasi ipo kubwa sana ya hizi bidhaa zote ambazo nimezitaja hapa.
Asante. Asante sana kwa jibu hilo. Kwa swali la nyongeza, na hili litakwenda kwa wagombea wote wawili. Vijana wapo hapa? Vijana mpo? Kuna vijana hapa? Basi nafikiri wagombea mmewasikia vijana wako. Vijana ni nguvu kazi ya leo na msururu wa nguvu kazi endelevu ya kesho. Na kiuhalisia ni kwamba swala la yale ambayo kwamba mnazungumzia korosho, mnazi na mazao mengine yote ambayo kwamba tunazungumzia si kitu ambacho kwamba wanakiendekeza. Ni kitu gani ambacho kwamba utakifanya kwa dakika moja tu ndio uweze kumpisha Daniel Gereza Dena aweze kulijibu? Ni kitu gani ambacho kwamba utakifanya kumshawishi kijana ambaye kwamba amekaa na anajua kwamba ni mpaka aajiriwe, lakini rasilimali ya ardhi na kilimo ni moja kati ya nguvu kazi inayochangia uchumi? Ni kitu gani utakachokifanya kumshawishi aweze kulima na kuweza kuwezesha kupatikana kwa hivyo viwanda?
Kijana lazima tumuonyeshe pesa katika kilimo, na kwamba kilimo biashara ina pesa na ina ufanisi, kwa sababu vijana wote wanatafuta pesa. Alafu la pili ni kuwaonyesha kwamba kilimo si jembe na shamba peke yake. Kilimo inaanzia input supply, Running, yani tuwe na zile mechanization units ambazo zinahitaji wasimamizi, alafu kilimo chenyewe, alafu kupeleka bidhaa sokoni. Vijana wanashiriki kwenye kilimo bila kujua, kwa sababu wanawezesha kilimo. Kwa mfano, kijana wa bodaboda akibeba gunia la viazi tayari yuko kwenye kilimo, akilipeleka sokoni tayari yuko kwenye kilimo, akiwa sokoni akiuza tayari yuko kwenye kilimo, akisimama pale sokoni akikosa mkulima atauza kitu gani? Kwa hivyo sisi tuna mkakati mzima ambao unaonyesha vile kijana atajumuishwa katika kilimo na zile changamoto ambazo zinawakumba, na tumezifanyia utafiti na kupata suluhisho zake na tutazitekeleza hapa Kwale.
Asante. Asante sana kwa hilo. Asante sana kwa hilo. Mheshimiwa Gereza Dena, kwenye hilo swali dakika yako moja.
Kwanza kabisa 10 ama shilingi 5, hawa vijana wataacha kazi walioajiriwa, wataenda kukusanya maembe, wataenda kuboresha mashamba ya wazazi wao ya maembe ama mashamba yao, na kupitia hapo tutapata vijana wanaingia katika sekta ya mimea. Hiyo swala ni swala la bei, so marketing of the product and infrastructure, kuhakikisha mimea yetu inafika sokoni, especially wakati wa mvua kama huu bila kuharibika. Asante.
Shukran sana, bila shaka muda umekatika. Na tukiangalia bado katika kumalizia swala zima la utalii, kuna swala zima ama tatizo zima la mizozo baina ya wanyamapori na wakazi wa eneo la Kwale County. Hili ni tatizo ambalo liko katika eneo hili kutokamana na mandhari na mazingira ya sehemu tofauti zikiwemo zile sehemu za mbuga za wanyama. Labda kwa upande wenu mnatazamia kulitatua vipi swala hili ili kuondoa hii mizozo hii ya wanyama na watu wanaoishi katika maeneo hayo? Nafikiri kwako Profesa Boga.
Hili swala hili ni swala ambalo ni nyeti katika sehemu zile ambazo ziko karibu na mbuga ya Tsavo, sehemu ya Kwale, lakini upande mwingine ni Tsavo, na kwa kizungu tunaita Tsavo Dispersal Area. Yaani sehemu ni swala ambalo tayari tumelifanyia utafiti, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo nilikuwa katibu katika Wizara ya Kilimo, na kuna mradi mkubwa ambao tumeupendekeza kushirikiana na mashirika yanayofadhili masuala ya wanyama kuhakikisha kwamba tunahifadhi maji ndani ya park na tunahifadhi maji ya wananchi, kwa sababu shida nyingi huja kwa sababu wanyama wanatafuta maji. Kwa hivyo tukihifadhi maji ndani ya park, wanyama hawatakuja upande huu. Kwa hivyo hiyo ni miradi ambayo imefadhiliwa na shirika la WWF wakishirikiana na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mazingira na kaunti zetu 6 za Pwani. Na uongozi huo ulikuja kwa sababu tulitambua kwamba kuna hiyo shida, na huo mradi unaenda mpaka Northern Tanzania kwa sababu wanyama wanahangaika kila mahali wakitafuta maji.
Shukran sana. Kwako Bwana Gereza Dena katika swala hili zima la mizozo.
Asante. Mizozo hii inaletwa na ukosefu wa maji kwa wanyama. Kwa hivyo katika hizo mbuga, nafikiri mbuga ziko chini ya Kenya Wildlife Service. Kwa hivyo serikali ni kushikana ama kupatna na KWS kuhakikisha kwamba katika mbuga na katika zile migration corridors, manake wanyama wanatoka Tanzania wanapita Serengeti, wanakuja wanaingia Tsavo, wanaingia Kwale, kuwe na sehemu ambazo ziko na maji kuhakikisha kwamba hawatakwenda kutafuta maji pale binadamu wanapoishi. Asante.
Asante sana kwa jibu hilo, na muda ndio hivyo unazidi kwenda kwa kasi kweli kweli. Kumbuka upo katika Tupo katika ukumbi huu wa taasisi ya mafunzo ya serikali KSG, ambapo tunakuletea mdahalo huu wa magavana katika jimbo hili la Kwale, ambapo mdahalo huu unaofuatilia katika runinga ambazo kwamba zipo. Tunazungumzia runinga ya Raia, runinga ya Boss na vituo kadhaa vya redio kutoka hapa Pwani. Nazungumzia Msenangu FM, nazungumzia Shifaa, nazungumzia Radio Kaya, nazungumzia Lulu, nazungumzia Jahazi, nazungumzia Bahari FM, miongoni mwa vituo vingine vya redio. Kwa hivyo moja kwa moja tunakwenda kupata pumziko kiasi, lakini baada ya pumziko hilo tutakuwa tunarudi katika sehemu ile ya tatu ambayo itakuwa inakuhusisha wewe ambao kwamba umeweza kufika katika ukumbi huu kuweza kupata nafasi ya kuweza kuuliza swali.
Shukran sana, na nafikiri labda tu katika kukupatia tu mtazamo wa awamu ya tatu tutakuwa tunaangazia masuala mazima ya uongozi, tutakuwa tunaangazia masuala mazima ya afya, tuangalie masuala mazima ya maswali ambayo wewe itakuwa umeweza kuyaleta, vile vile pia na swala la usalama. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunamalizia katika awamu ya tatu. Hivyo basi tuzidi kufuatilizia na kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuyasikia haya. Ukumbuke kwamba mambo ni mengi na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunaomba tuyasikie kutoka kwao na sisi wenyewe tutaweza kuyatafakari. Kwako Solomon Zuli.
Wajua uliposema mambo ni mengi Sophie, sisi vijana wenyewe husema mambo mengi muda mchache. Kwa hivyo natumai ya kwamba wa kufanikisha yote haya, manake kweli mambo ni mengi muda mchache, au sio Mwaura?
Kabisa. Mambo ni mengi kweli, na ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuiangazia kabla ya kutamatika kwa mdahalo huu wa siku ya leo.
Kwako.
Tuko hapa katika shule ya au taasisi ya mafunzo ya serikali katika eneo hili la Matuga, Kwale County au kaunti ya Kwale, ambapo tuko katika mdahalo wa kwanza katika mdahalo wa misururu mitatu hapa katika kanda ya Pwani. Msururu wa kwanza ukiwa ni huu wa kaunti ya Kwale. Kesho tutakuwa katika kaunti ya Kilifi katika chuo kikuu au katika chuo kikuu cha Pwani University pale mjini Kilifi, na vile vile siku ya Alhamis tutakuwa mjini Mombasa, ambapo pia vile vile tutakuwa na mdahalo kama huu wa magavana au wale ambao wanawania kiti cha ugavana katika kaunti hizi tatu za kanda ya Pwani. Naam.
Bila shaka na kumbuka haya yote yakiwa yameweza kufanikishwa na wenzetu Baraza la Waandishi wa Habari, yani Media Council of Kenya, wakishirikiana na Kenya School of Government ambao ni sehemu tulio hivi sasa. Hii ni KSG Matuga pamoja na Kenya Association of Manufacturers pamoja na Pwani University. Tutakuwa na ya stesheni zote za kupeperusha matangazo kutoka kanda ya Pwani. Mie na kusikia tu ya kwamba kama una swali utaweza kuliandika mahali, maanake tutakuwa tunakuja kwako katika muda usio mrefu, angalau utueleze tu swali lako litakuwa ni lipi, aidha kwa Prof au kwa Gereza Dena. Nakumbuka tulikuwa tumewaalika wote waweze kufika katika mdahalo huu kwa wale ambao wanapigania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kwale, lakini ni wawili tu ambao wameweza kufika, na naomba tuwapigie makofi tu kwa sababu ya kutenga muda wao na kusema kwamba watakuja hapa kuja kujibu maswali ya wananchi, na hii ni ishara tosha kwamba ni ujasiri wa uongozi, au sio Mwaura?
Ni kweli kabisa. Mwenzangu Solomon, utakumbuka kwamba hata wakati tunafanya vile vipindi vya siasa, sio kila mara unaita mwanasiasa anakuja katika kile kipindi. Kwa hivyo wakati mwingine wanasiasa ukiwaita kwenye midahalo kama hii, hata kwenye redio, wao wakati mwingine atakwambia Mwaura nitakuja au Solomon nitakuja kwenye kipindi, unatangaza kabisa kwamba atakuja, lakini mwisho wa siku anakosa kuja. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida wakati mwingine kukosa wageni kama hawa wa kisiasa kuja katika midahalo kama hii ambayo watakuwa wanaulizwa maswali na wananchi au watakuwa wanakutana na wananchi moja kwa moja. Mwenzangu Solomon Zuli, nafikiri tutakuelekea mapumziko kama dakika 5 hivi, kisha tutakapokuwa tukiweza tukirudi tutawakabidhi wenzetu Sofia na mwenzangu Salim Barisa katika awamu ya tatu, na hiyo awamu ya tatu ndio itakuwa awamu muhimu sana msikilizaji na vile vile mtazamaji, kuweza kukupatia nafasi ya kuuliza maswali na kuweza kupata majibu yako na vile vile kutamatisha mdahalo wa siku hii ya leo. Nafikiri kwa sasa Tuelekee mapumziko mafupi.
Haya, na wasihi tu msiende, sije ukatoka nje ukaenda kabisa. Bado kuna mengi ambayo tutakuwa tunajadili hapa. Kwa hivyo usiende.
Nafikiri tupate mziki kwa chini kwa chini tu.
Pumziko fupi tu.
Cha utalii mpaka Kwale Milimani. Kundi maalum la Local Debates Working Group wakishirikiana na Media Council of Kenya pamoja na muungano wa stesheni za ukanda wa Pwani wanafuraha kukuletea mdahalo wa moja kwa moja wa uwaniaji wa kiti cha gavana Kwale tarehe 7 mwezi Juni katika ukumbi wa Kenya School of Government Matuga. Kilifi tarehe 8 mwezi Juni katika ukumbi wa Pwani University, na hatimaye Mombasa tarehe 9 mwezi Juni katika ukumbi wa Kenya School of Government Mombasa, kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 4 usiku. Mdahalo huu utakuja kwako moja kwa moja kupitia vituo unavyovienzi: SBS Radio, Pwani FM, Lulu FM, Alshifa Radio, Alshifa TV, Sauti ya Pwani, Radio Bayana, Mo Radio, Sheki FM, Radio Kaya, Boss TV, Radio Rahma, Radio Salam, Raia TV, Msenangu FM, Jahazi Radio, Baraka FM, Radio Ranet na Pwani TV. Watambue, wakague, ndio uwachague.
Kutoka fuo za maji makuu za gatuzi la Kilifi hadi Mombasa, kitovu cha utalii, mpaka Kwale Milimani, kundi maalum la Local Debates Working Group wakishirikiana na Media Council of Kenya pamoja na muungano wa stesheni za ukanda wa Pwani wanafuraha kukuletea mdahalo wa moja kwa moja wa uwaniaji wa kiti cha gavana Kwale tarehe 7 mwezi Juni katika ukumbi wa Kenya School of Government Matuga. Kilifi tarehe 8 mwezi Juni katika ukumbi wa Pwani University, na hatimaye Mombasa tarehe 9 mwezi Juni katika ukumbi wa Kenya School of Government Mombasa, kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 4 usiku. Mdahalo huu utakuja kwako moja kwa moja kupitia vituo unavyovienzi: SBS Radio, Pwani FM, Lulu FM, Al Shifaa Radio, Al Shifaa TV, Sauti ya Pwani, Radio Bayana, Mo Radio, Sheki FM, Radio Kaya, Boss TV, Radio Rahma, Radio Salam, Raia TV, Msenangu FM, Jahazi Radio, Baraka FM, Radio Ranet na Pwani TV. Watambue, wakague, ndio uwachague. Kutoka fuo za maji makuu za gatuzi la Kilifi hadi Mombasa, kitovu cha utalii, mpaka Kwale Milimani, kundi maalum la Local Debates Working Group wakishirikiana na Media Council of Kenya pamoja na muungano wa stesheni za ukanda wa Pwani wanafuraha kukuletea mdahalo wa moja kwa moja.